Haya basi, tunakukumbusha tu kwamba iwapo ungependa kusikiliza mahojiano na wadau mbalimbali, basi nenda kwenye channel ya YouTube, alafu una subscribe kwenye YouTube channel yangu, alafu unaweza ukapata baadhi tu ya kazi hizi. Nenda kwenye YouTube channel Felix Asoha, kisha una subscribe na utaweza kumakinika zaidi. Naam, shinikizo zimeanza kuiandama serikali ya Kenya kutangaza hali ya watu kusalia manyumbani ili kuzuia kuendelea kuenea kwa virusi hatari vya corona. Aliyekuwa mwaniaji wa urais Peter Kenneth anasema hili litaliepusha taifa hili dhidi ya kuathirika zaidi na janga hilo ambalo linazidi kutatiza mataifa mengine kote duniani. Swala linalosalia ni je, Kenya ina uwezo wa kustahimili watu kufungiwa manyumbani mwao? Tumezungumza na mchanganuzi wa masuala ya uongozi na mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi, Profesa Herman Manyora. Swali ambalo tunaweza kumuuliza ni je, ina maana gani kwa serikali husika kutangaza hali ya watu kutotoka nje?
Nafikiri kama mataifa mengine ambayo yamepata matatizo kama haya ya corona, wakati unafika ambapo hakuna njia nyingine ila kuwa na hiyo inaitwa lockdown, kwamba watu wakae majumbani, watu wasiende nje, watu wasiende kazini. Labda iwe ni mambo mahali pa dharura kama hospitali na mambo kama haya, au nguvu za umeme au kampuni za kusambaza maji, lakini wengine wote wakae nyumbani. Usafiri usikuwepo, mipaka inafungwa, uwanja ndege unafungwa. Hii inaitwa lockdown, na huwa ni kwa sababu wasipofanya hivyo virusi vinaweza kuenea kwa kiwango ambacho hakiwezi kudhibitika hata kidogo.
Kwa kuzingatia hali ya kuendelea kuenea kwa virusi hivyo hatari vya corona, Wakenya wana uwezo wa kustahimili hali kama hiyo?
Unajua, kuna wale ambao wanahoji kwamba itawezekanaje uwaambie watu wakae nyumbani na watu wengi ni mahasla. Asipotoka apate 100, 200, yeye na familia yake hakuna chakula. Hiyo yote ni kweli, ila kwa inafaa serikali kabla haijatangaza lockdown itakuwa imeangalia hiyo, imetathmini na imeweka mipango kambamba, mipango itakayotumiwa ili kuhakikisha kwamba watu hao ambao ni mahasla hawatakufa na njaa. Mfano mzuri kwa mfano ni wakati wa janga hili kama kule Ufaransa, serikali ilishatangaza kwamba hakuna kodi ya nyumba, hakuna kulipa stima, hakuna kulipa maji. Marekani wanaingia sasa, wanapitisha mswada katika bunge la seneti, ilikuwa limepita katika bunge la wawakilishi kule Congress. Sasa seneti naona wamekubaliana trilioni 2 dola za Marekani. Hizi ni pesa zinaweza kuendesha Kenya kwa miaka sijui ngapi. Sasa hizi zitatumiwa ili wale wako na matatizo, unaweza lipo mshahara wako miezi kama 3 ili mtu asikufute. Unahifadhi kazi yako, lakini kampuni haikulipi mshahara, serikali inakulipa, wakipima hali ilivyo itakavyoendelea. Kwa hivyo kuna mipango huwekwa, sio tu na lockdown, hapana, mpaka kuwe na mipango.
Kwa kuangazia uwezo wa taifa la Kenya kiuchumi, haya yote yanawezekana?
Hakuna shida, watu wanajua shida ni mbili katika nchi. Shida ni mipango na usimamizi, kwa sababu kwa kawaida tumeajiri watu kwa wacha tu niwaite wengi ni wajinga tu. Tunaajiri watu kwa kujuana, kwa kisiasa, kwa ukabila. Lakini iwapo serikali sasa itawaleta watu ambao wana akili ya kutosha na uwezo katika sekta mbalimbali za serikali, huu ni wakati wa Uhuru Kenyatta kuwapeleka nyumbani mawaziri ambao wako tu pale na kuwaleta watu ambao watatumika katika hali hii ngumu. Sasa shida ya kwanza ni kwamba ile usimamizi na uongozi katika serikali, sio katika urais, katika mipango, mawaziri, madirekta, nani nani. Hiyo ni shida ya kwanza, ndio inafanya shida ndogo inakaa kama ni kubwa.
Watu wao utaingiaje kwenye mitaa duni hizi slums Kibera, utaingiaje Mukuru? Hiyo ni kumaanisha tunatumia akili ya zamani na akili ya kawaida. Wakati huu unahitaji akili ya hali ya juu, na watu wa Kenya ambao wana uwezo huo ndio sasa wataletwa na serikali wawe wenye kusaidia. Shida ya pili, watu wanasema pesa. Pesa gani? Pesa ipo. Ukiangalia bajeti ya Kenya utakubaliana nami kwamba kuna pesa imetengwa ya kufanya mambo ambayo yanaweza kusimamishwa kwa sasa, yatafanyiwa baadaye kama ujenzi wa vitu. Japo kuna tetezi pia kwamba ukusanyaji wa ushuru pia utateremka chini sababu ya hali hiyo, lakini uconsider everything. Kuna uwezekano wa serikali, kwa mfano, wanachukua pesa kidogo kutoka IMF na Benki, World Bank, Benki ya Dunia, kwa hali hii ya dharura wanapewa mabilioni kadhaa, na kuna yale mabilioni ambayo sasa tunaweza tuko nayo tungeyatumia, lakini hatuyatumii kwa sababu ya lockdown na mambo kama hayo. Inawezekana kabisa kudhibiti hali hii na kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya yeyote atakosa cha kukula sababu ya lockdown.
Mwisho tu, Profesa Manyora, ni kwamba unahisi Kenya sawa na mataifa mengine ya Afrika Mashariki yameshughulikia vilivyo janga hili la virusi vya corona?
Unajua hii shida hata mataifa makubwa, hata Italia, Marekani, kwa hakika hawakushughulikia vizuri. Mataifa ambayo yalishughulikia hii kitu kwa hali ambayo ni nzuri ni mataifa ya mashariki kama ya mbali, Uchina, Japan, South Korea. Haya yameshughulikia kwa hali ambavyo wengine hawa, sababu mataifa ya kimagharibi ambayo tunaiga sisi wameweka anasa juu, anasa. Sasa hata Italia watu wakwambia jamani, janga ndio hili, msiingie night club, watu walikuwa wanaenda. Sasa sisi pia serikali imechukua muda mrefu ili kufanya mambo fulani, na kuna mengine hata sasa bado haijafanya na inafikiria na kutafakari. Kwa hivyo kwa hakika kuna mengi serikali imefanya mazuri, lakini pia kuna mengi serikali ingefanya mapema ambayo ilichelewa chelewa, na kuna mengine kama hii lockdown ambayo serikali inafaa iwe itangaze, iwaambie watu kuanzia tarehe fulani tutakuwa na lockdown. South Africa, Afrika Kusini walipatia watu mpaka kesho wajue kwamba kufikia tarehe 26 lockdown ndio hiyo iko, na lockdown itamaanisha hii na hii. Na kumalizia, mimi uniruhusu niseme hili ambalo nimesema kwamba hatuna uwezo wa kusimamia mambo haya, maanake hii ni vita, na watu ambao wana uwezo wa kusimamia mambo wakati wa vita ni jeshi. Mimi nimesema kwamba wanajeshi waletwe katika hali hii kwa sababu wao ndio wana ujuzi wa vita, na hivi wanajua kama watu wameambiwa wakae ndani, polisi watashindwa. Jeshi ndio ina uwezo na training ya kupambana na vita, na hii corona tumefika mahali ambapo ni vita. Kwa hivyo jeshi liingizwe ndani pale.
Nam, huyo ni Profesa Herman Manyora kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi akitoa maelezo na ufafanuzi kuhusu suala zima hili la watu kuzuiliwa kutotoka nje. Naitwa Felix Asoha. Haya basi, tunakukumbusha tu kwamba iwapo ungependa kusikiliza mahojiano na wadau mbalimbali, basi nenda kwenye channel ya YouTube, alafu una subscribe kwenye YouTube channel yangu, alafu unaweza ukapata baadhi tu ya kazi hizi. Nenda kwenye YouTube channel Felix Asoha, kisha una subscribe na utaweza kumakinika zaidi.